Sisi kama athletes tunapenda sana kutrain penye hewa safi iko. Hamwezi tupata penye hewa haishiki vizuri, kwa sababu tunataka hiyo fresh yenye inatoka kwa msitu.
Hii mbio ya leo si mbaya sana, maybe climate, altitude iko juu. Yeah. So, juzi nilikuwa natoka kule London, nikakuja nikapumzika kidogo, nikafunga season kidogo, lakini nilikuwa naenda mazoezi ile ya kudanganya danganya mamguu isilale. Nikasikia leo kuna mbio iko hapa, nikasema wacha niende kama mazoezi. So ni ngumu kidogo kwa sababu kwenda marathon na kurudi kukimbia 10K not easy. Yeah. So ni mzuri, hata nimefurahia leo kuleta mbio huku. Tangu kuzaliwa mimi sijaiona mbio ikiletwa huku. So niko na furaha sana, nasema congratulations wenye walileta huku. So naambia watu tuendelee tupande miti, lakini naona huku si mbaya sana, naona forest iko sawa, tuendelee hivi. Yeah.
Jina naitwa Matthew Kimeli. Mbio ya leo imekuwa mzuri, ingawaje imekuwa tu ni mlima, mteremko mlima. Yeah. Niliona tu ache nikujie nyuma kusudi nikuje nikisoma vile wanaenda, ndio situchomane huko mbele. Yes. Mazoezi nafanyia Iten. Kwa sasa sina mahali na trainia kama races ya ng'ambo, sababu nilikuwa nimepatwa na injury, so niko natokea injury, ndio ilikuwa injury ya tendon. Yes. Inasaidia sana sababu hata ukiona vile nilikuwa na injury, nilikuwa naenda forest, mahali iko sawa, nyasi iko na chini tena si ngumu, una train huko ni safi kabisa. Yeah. Tutunze mazingira. Inasaidia sana sababu unakuta huenda mwanariadha hana management, anaenda anakimbia hapa, anaonekana mwisho, anaonekana anapata management. Na tena ikikuwa mingi ndio unajipima, unakimbia hii leo, maybe isiende mzuri, kesho uende ile ingine ikuwe sawa. Yeah.
So kama mwanariadha unafurahia kuwa na races mingi Kenya?
Kabisa nashukuru hata mwenye alianzisha hii race. Asante sana.